Mtazamaji wa Trend TV bwana, leo tuko hapa na baadhi ya vitu ambavyo huyu binti amevifanya. Huyu binti ambaye amevujisha connection akiwa yuko na rafiki yake chooni wanasagana. Bwana, hizo video baada ya kwenda live Instagram, maana wenyewe walijirekodi wakiwa wameruka live Instagram wakiwa wanafanya hivyo vitu bwana, ni kwamba sasa hivi bwana, huyu binti bwana, ni kwamba amejitangazia kifo, jambo ambalo kiukweli limewashangaza watu wengi sana kuona kwamba huyu binti yeye mwenyewe amejitangaziaje kifo.
We are gonna run the night away. Now we are one, and like you.
Bwana binti kupitia kurasa zake za mitandao ya kijamii, yani kilichotokea kwa kifupi ni kwamba huyu binti ni mtoto, yani ni mdogo, akili yake kidogo inaonyesha kwamba bado ni binti mdogo, hata uwezo wake wa kufikiria sio mkubwa hivyo, maana amejiposti mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram, amejirekodi live akiwa anasagana na mwenzie chooni, and then baada ya hapo, baada ya kuposti hiyo live, watu kusambaza mitandaoni na yeye kutrendi, watu wakawa wanamuandama moja kwa moja. Yeye tena kupitia ukurasa wake wa Instagram tena akaanza tena kuposti katika Insta story pale juu pamoja na WhatsApp status huko kwamba eti amepatwa na mshtuko wa moyo na amefariki.
Ray of sunshine. Now we
Yaani yeye mwenyewe tena amejiposti tena kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story akiwa anadai kwamba amejitangaza amepoteza maisha. Bwana, unaambiwa kwamba ukiyashangaa ya Musa, ukiyaona sijui ya Musa sijui utashangaa ya Firauni. Ndo haya ambayo tunayojionea huku mitandaoni baada ya hizi connection kusambaa.
That's how I do. We are gonna run the
Bwana, tumepita katika peji mbalimbali, tumekutana hapa kama kwa mfano hapo bwana, katika kuna watu wana akaunti yake huyu binti mpaka wana namba zake, yani huko status ameposti, anaitwa Petra huyu binti ameandika kwamba ndugu jamaa na marafiki wa Petra, leo asubuhi amefariki baada ya kupata mshtuko wa moyo. Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi, amin. Kwa wale ambao wana namba za huyu binti bwana, WhatsApp status yake bwana ameandika hivyo. Sasa wadau bwana wameipiga screenshot na kuiposti mitandaoni huko Instagram. Bwana, hizi status zake zimesambaa.
When I'm with you, that's how I do. We are gonna run.
Lakini pia akaendelea kuishia hapo, akaendelea kwamba kuna status nyingine tena akaposti akaandika kwamba tutawataarifu watu wote maandalizi ya mazishi yake.
I wanna take it up.
Sasa wadau bwana wanakuja kushangaa, wanasema kwamba kwa mfano hapa kuna page iliyoposti hizo nani inaitwa kuna page hapa imeposti status za huyu binti za WhatsApp, wameandika hapa huyu anaitwa Tanzania Gossip Room, amekuja ameandika kwamba ila utoto kazi sana jamani, hiyo akaunti inayoandika hivyo ni ya kwake au? Alafu akaendelea kwamba na mbona yupo walikuwa live wenyewe, sasa mshtuko huo wa nini? Na wametegemea na wenyewe pia walitega mpaka kamera kabisa. Kuna mtu ameandika hivyo kwamba ameandika kwamba huyu binti ameandika kwamba amefariki kutokana na mshtuko wa moyo, wakati anashangaa nini, ameshtushwa na nini wakati yeye mwenyewe alitega kamera.
When I'm with
Bwana, na leo bwana niko hapa kwa ajili ya kukupa habari kuhusiana na kitu ambacho kimetokea baada ya connection hizo kusambaa huko mtandaoni na kile ambacho binti huyu ye mwenyewe ameamua kuja kukizungumza, kwa sababu bwana mambo yamekuwa ni moto kweli kweli. Binti amepita mitandaoni, ye mwenyewe pia nadhani atakuwa amejiona kwamba ametrend to the maximum. Kwa hiyo bwana, hapa kuna page mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na kile ambacho kimesambaa huko mtandaoni tokea siku ya juzi. Nataka hapa usikilize, nataka hapa nikusomee baadhi ya comment pamoja vile vile na baadhi ya page ambazo zimekuja kuripoti kuhusiana na hii issue.
We got a long ride ahead, need to leave in no time.
Kuna page hapa imeandika kwamba dada kazi ameifanya kweli kweli, hapo hapa chini wakaandika kwamba ila hawa binadamu wa 2000 wana mambo.
Running forever.
Huyu ameandika hivyo binadamu wa 2000 kutokana na kwamba binti mwenyewe ukimtizama anaonekana kabisa kwamba ndo wale watoto wa 2000 wenyewe, yani ni binti mdogo sana kiumri, anaonekana kwamba hata miaka 23 huyu bado hajafikisha.
Night away. Now we are one, and like you.
Lakini pia page nyingine kuna page nyingine hapa wamekuja ameandika kwamba bwana, ila utoto kazi sana jamani, hiyo akaunti iliyoandika hivyo si yake au na mbona yupo.
Alafu akaendelea kusema kwamba bwana, ilikuwaje wakaingia live wenyewe, alafu sasa hivi wamebaki na mshituko. Sasa huu mshituko wa nini wakati wenyewe waliamua kujiposti live wakifanya mambo yao na wametega mpaka kamera kabisa? Kuna mtu hapa amekuja ameuliza hivyo.
This is the long road we crave for a ray of sunshine. Now we are halfway.
Lakini pia vile vile hapa kuna page nyingine hapa. Kuna page nyingine hapa bwana, wamekuja na wenyewe pia wameandika jambo hapa, nataka nikusomee. Yeah. So lakini pia hapa kuna baadhi ya page hapa zimekuja kutoa kama ilani eh. Kuna mtu hapa anaitwa Bongo Credible ameandika kwamba bwana, haya mambo muwe mnayafanyia huko huko TikTok, Instagram, msirudie tena. Maana yake ni kwamba anadai kwamba hivi vitu vya kuruka live alafu unaanza kufanya vitu vya aibu kama hivi ni vitu ambavyo inasemekana kwamba waga vinafanyika majira ya usiku katika mitandao mingine kama vile TikTok, lakini huku Instagram ni vitu ambavyo vigeni, huwaga watu hawafanyi hivyo. Kwa hiyo kuna mtu hapa amekuja kumwambia huyu binti kwamba haya mambo wanayoyafanya au kilichotokea huko Instagram kujirusha live wakiwa wanafanya hayo mambo basi waendelee kufanya TikTok lakini sio Instagram. Lakini hapa chini akaandika kwamba alafu pia huyu binti ni mdogo tu, maskini ya Mungu. Mungu kiukweli atusaidie sana vizazi vyetu. Kuna page hapa wamekuja kuandika hivyo pia. Aha, lakini pia kuna peji nyingine hapa amekuja amesema kwamba da, alafu aliruka live tena, alikuwa anasoma hadi comment ya isee, watu wamevurugwa jamani. Huyu ameshangazwa na kitendo cha huyu binti kuruka live akiwa anafanya hivyo vitu, na wakati ameruka live, kabla ya yote alikuwa mpaka anasoma comment za watu ambao walikuwa wana comment pale pale kwenye live yake na akawa anazijibu. Kwa hiyo watu wamestaajabu kuona vitendo kama hivyo ambavyo binti huyu alidiriki kuvifanya. Lakini pia kuna mwingine amesema kwamba alafu kumbe ndio maana hapa Tanzania Dar es Salaam mvua hazinyeshi, kumbe ni mambo ya hawa mabinti wanaoyafanya. Umeona bwana, eh? Kuna wadau wanasema hivyo pia.
Of myself. Running forever, I'll be if there is nothing there. Feel it
Lakini pia hizo ni peji ambazo zimeripoti huko Instagram kuhusiana na hili tukio, lakini pia vile vile kikubwa zaidi ambacho kimetokea bwana ni kwamba hapa bwana kuna wadau wamekuja wameweka maoni yao katika comment section. Kwa hiyo kwenye comment section bwana kumechafuka comment za kumwaga, kila mtu amekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hii situation. Kwa mfano hapa kuna mtu amesema bwana huku ameandika kwamba bwana sema wamenikera hawa mabinti wavivu mno. Kuna mtu anasema bwana hivi watu wananiona mimi ni mtu wa mtandao, yani nashangaa nimekaa tu natumiwa na watu kama wanne hivi wananiambia nitumie connection, nitumie connection. Kuna mwingine anasema bwana episodi zote tumeziona. Kuna msema bwana hizo video bwana nazionea wapi, mbona mimi sizionagi? Kwa msema bwana kama utu uko wapi, ubinadamu upo wapi, na hizo video ziko wapi? Kuna mtu amekuja kuuliza hivyo. So hayo ni maoni ya wadau mbalimbali huko mitandaoni baada ya hizi video kuvuja bwana, watu wamekuja kuweka comments zao. Ukiwa kama mdau nawe pia tuwekee maoni yako vile vile katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.